Once Upon a Village namba 1 inaanza na binti mdogo anaitwa Eno. Yeye huwaga anafanya biashara ya ndizi hapa na nini, lakini kwenye akili yake akawa anazungumza kwamba wanasemaga hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilisha kitu, kwa sababu kila barabara huwaga inarejea kwenye uhalisia wake. Hadithi yake pia huwaga ni ile ile, hata mwisho wake pia unaweza ukawa ni ule ule tu. Lakini kuna baadhi ya siku mabadiliko yanaweza akaja kimya kimya tu, yakaja bila onyo, bila ruhusa. Kisha baada ya hayo binti akaendelea kuuza ndizi zake. Haka katoto kanapambana sana mazee. Huku upande wa pili tunaona kuna baadhi ya gari za kitajiri zinaingia hapa. Huyu anaingia hapa, huyu anaitwa Chairman. Na yeye alikuwa anaingia hapa kwenye hichi kijiji kwa shangwe mzee. Eno naye aliziona hizi gari, akaanza kuwapungia mikono na nini. Alikuwa na furaha mno kumuona Chairman. Kuna dogo akishua hapa alikuwa humu ndani ya gari na yeye anaendesha. Mchizi anaitwa Mina, yeye ni mtoto wa Chairman. Eno akaja mpaka nyumbani kwa shangwe zito mzee. Akamwambia bibi, bibi amefika. Bibi akauliza nani amefika tena? Chairman, Chairman amefika. Wakafurahi sana pale, shangwe likawa jingi. Kisha haraka haraka wakajiandaa ili waende kumuona Chairman. Eno akaja mpaka kwa rafiki yake huyu binti anaitwa Ana. Akampa taarifa kuhusu ujio wa Chairman na nini. Ana akafurahi pia na wakahitaji kuondoka. Akamwambia twende basi tukamuone sasa. Pale pale mamake akambo na Ana akafika. Huyu mama anaitwa Anita. Huu ni upuzi gani unaendelea hapa? Ana ikabidi aendelee na kazi tu. Eno akampa taarifa kuhusu ujio wa Chairman pia. Chairman amefika. Akapiga kunga nyingi mzee kisha akaondoka zake. Eno akambembeleza sana Ana aondoke tu, lakini Ana akawa anaogopa sana kwa sababu mama yake akambo amempa kazi, kama akiondoka hajamaliza basi itakuwa ni kivumbi sana. Lakini ikabidi aondoke tu. Huku Chairman akafika mjengoni mzee, alikuwa na familia yake pale na nini, mke pamoja na mtoto. Wakapokelewa na wafanyakazi vizuri kisha wakaingia ndani. Mama mjengo alivyoingia ndani akaanza operation ya usafi. Anataka nyumba yake iwe na vitu vipya sasa. Wabadilishe mashuka, watafute mpishi mpya, anahitaji pia maid, pia mfanya usafi anahitajika. Huyu dada akawa na noti tu yote ambayo madam anamwambia. Muda huo mabega yako juu, mzee wa kazi utamwambia nini? Lakini huyu mama akawa anasikia kelele nyingi sana huko nje. Akauliza hicho ni nini? Dada mabega akasema kwamba ni wana kijiji tu wanasubiri kumuona Chairman. Sasa ndo apige hizo kelele zote. Pale pale Mina akashuka na tolo lake hajavaa nguo. Mama akashangaa, kuna nini wewe mzee? Dogo akasogea pale amenuna kishenzi amevuta mdomo. Akasema mama hakuna maji ya moto. Mama akamnyenyekea sana kijana wake akamwambia kwani maji ya moto yameisha? Pale pale Chairman akafika naye. Akauliza kwa nini uko hivyo bila nguo? Kuna shida gani? Mama akamtetea sana kijana wake. Mama anampenda sana huyu kijana, umwambii kitu. Akasema chifu wa kijiji yuko hapa. Mimi sijali kuhusu chifu wa kijiji, mimi najali tu kuhusu mwanangu. Kwani umsumbue sasa? Hata hivyo safari ilikuwa ni ngumu sana eh. Barabara nazo ni mbovu, amechoka. Chairman ikabidi aondoke tu maana aliwezi hilo balaa. Ila hii familia hii, upande wa pili tunakutana na hii familia pia. Huyu baba ana watoto wake wawili pamoja na mke. Na leo hii wamekuja pia huku kijijini, wamehamia kwenye nyumba mpya. Lakini huyu dada sio mama wa hawa watoto. Yeye ni mke wa pili na aliolewa baada ya mke wa kwanza kufariki. Lakini wanampelekesha mno katika hii familia. Hata mume wake pia anamtesa vile vile mzee. Huyu dada anaitwa Auntie Lily. Anyway, huku nje sasa watu wanamsubiri Chairman atoke nje, lakini wapi? Walisubiri kwa muda mrefu sana mzee. Na sasa ishafika mida ya usiku mwingi. Kale ka Auntie Anita kakafika. Huyu ni mama yake akambo na Ana. Akamuuliza unafanya nini hapa? Huyu binti akakosa majibu. Kisha akamfukuza tu pale Ana aondoke. Binti akaondoka zake. Ehe, na nyie mnamwangalia nani sasa? Unamaanisha mimi? Mimi hapa. Sasa huyu Auntie Anita huwaga ni mkorofi sana, anapenda maugomvi. Yaani bila sababu tu anaweza kaliamsha balaa pale na hakuna mtu wa kumzuia. Mama naye akapanda juu akaanza kumtetea mjukuu wake sasa. Auntie Anita akasema sio wewe, nina tatizo na Eno hapo sawa? Kwa hiyo wewe bora ukae mbali sasa. Bibi naye hakuwa mnyonge mzee. Akasema usijaribu hata siku moja kuongea na mjukuu wangu namna hiyo sawa? Kaa mbali kabisa. Baadhi ya watu wakaanza kumtuliza Auntie Anita pale maana wanamjua ni mgomvi aisee. Anaelewa sasa. Anapenda ugomvi vibaya mno mazee. Pale wakalianzisha baraka, kelele zikawa ni nyingi. Yaani humu ni ngumi tu. Watu wakaanza kuamua sasa. Vurugu zikawa nyingi. Ule ule wakati dada Mabega naye akafika. Cheki anavyojiamini sasa, mabega yako juu mzee ananinginia. Mke wa Chairman naye akafika pale pale, watu ndio ikabidi watulie. Akasema leo ndio siku ya kwanza kabisa Chairman amefika hapa kijijini kwenu. Na mko hapa mnapiga makelele kiasi hicho. Auntie Anita akaanza, unikumbuke mimi tena, mimi ni rafiki yako, tumetoka kijiji kimoja, tulisoma shule ambazo zilikuwa karibu, nilikuwa na kubebea hata mabegi, mimi ni rafiki yako, nikumbuke basi. Akaanza makelele mengi. Dada Mabega naye ikafika wakati wake. Huu ni ujinga gani mnaongea? Hivi nyinyi watu maskini mna shida gani? Yaani mnagombana hapa kwenye milango ya Chairman, sio? Nyinyi hamna heshima kabisa. Ila dada Mabega akaongea kama vile ni mama mwenye nyumba. Huyu bibi ikabidi aongee na akaomba msamaha kwa yote yaliyotokea pale, sio dhamira yao. Mke wa Chairman akawafukuza. Wakasema tunamsubiri Chairman hapa, tumemsubiri muda mrefu. Pale pale Chairman naye akafika. Akauliza nini kinaendelea hapa? Watu wakamsalimia pale na nini wakatulia. Cheki mke wake alivyobadilika sasa. Akasema wana kijiji wako hapo wamesema kwamba wanataka kukuona, lakini nimewambia umechoka. Chiza akasema bana hakuna, siko busy kiasi hicho. Akauliza kama wamemsubiri sana. Wakasema ndio, hata hivi kuna baadhi yetu wameshaondoka. Chiza akasema basi samanini. Kisha akawakaribisha ndani akawaambia kuna chakula kingi, maji ya kunywa pia yapo. Watu wakaanza kupiga makofi, ni shangwe mzee. Wameshasikia chakula sasa utawaambia nini? Chairman anajali sana watu wake eh? Watu wakafurahi vibaya mno mazee. Sasa hapa mke wa Chairman na mfanyakazi wake wakabaki hawaamini mazee.
Auntie Anita akarudi na mahasira yake mpaka nyumbani kwake. Huyu Auntie Anita aliolewa kama mke wa pili katika hii familia, na hii yote ni baada ya mke wa baba Ana kufariki pia. Sasa huyu mzee kwa sasa anaumwa sana. Auntie Anita anapata kazi kumhudumia mume wake na nini, na atakage hata kumsafisha mume wake. Kwa hiyo hilo jukumu lote limehamia kwa Ana. Ana anajaribu kumsaidia babake kumsafisha na nini. Hii ni noma mazee. Mida usiku mwingi, Eno na Ana walikuwa hapa wanapiga stori nyingi. Wakawa wanaongelea kuhusu huyu chairman mpya. Kwa sasa wanamuona ni mtu mzuri tu kuliko aliyetoka. Pia wakakumbusha ahadi ya scholarship waliopatiwa wao, na wanategemea waipate hii scholarship ili waende kusoma. Hilo ndio tumaini lilobakia ili wao warejee shuleni. Wakapeana moyo pale na nini, watafanikiwa tu kwenda chuoni na watatoka hapa katika mazingira. Kisha wakawekeana ahadi kuwa watakuwa marafiki siku zote. Hawa mabinti ukiangalia vizuri wanapendana sana mazee. Ana ikabidi amwage rafiki yake ili aondoke, maana hapo akichelewa tu mama yake akampo Auntie Anita ataanza kukiwasha tena mazee. Kisha akaondoka zake. Huku kwenye hii familia ya Mr. Sami, Auntie Lily ameandaa chakula. Ozi akafika akafungua kile chakula lakini akaanza kukijaji. Binti kakauliza hiki ni nini? Auntie Lily akasema najua sio chakula mlichokizoea nyie, lakini samahani, naomba muelewe tu kwa leo. Nilikuwa busy. Kwa nini unaelezea hayo yote? Tangu asubuhi sisi tuna njaa sana. Afu unaanza kuelezea mambo yasiyoeleweka hapa. Lakini Auntie Lily akasema nilikuwa busy tu na kazi za nyumbani. Sasa huyu Auntie Lily huwaga anafanya kazi zote hapa nyumbani. Watoto wanamdharau vibaya mno mazee, na hawezi kumsaidia kitu chochote. Mwingine akafika, huyu anaitwa Bless. Vile vile na yeye akaanza makelele mpaka wakamuita mzee wao mazee. Baba naye sasa ndo akaanza kuwaunga mkono watoto wake. Mke hana nafasi hata kidogo mazee. Akamfokea mke wake pale na nini. Auntie Lily ikabidi tuende kuandaa chakula kingine. Hana namna. Huku baba akaomba watoto wake msamaha na nini, wakaanza kusema kwa vile sisi hatuna mama au mama yetu kwa sababu ameshafariki. Baba akatuliza pale na nini, kisha akawapa mtonyo mwingi sana. Waende kujivinjari huko kwa sababu wameteseka na njaa tangu asubuhi. Huku nyumbani kwa bibi yake na Eno, akawa anagombana na kijana wake wa kiume. Huyu mchizi anaitwa Mascot. Mchizi anataka tu pesa za mama yake. Hili jamani livivu kishenzi mazee. Mama akasema kwa sasa hana pesa, lakini akamwomba kijana wake asiende kujiunga na wale vijana wa ovyo ovyo tu. Mchizi anaelewa sasa. Mama akamwahidi kwamba kuna mazao yako ndani, nitaenda kuyauza. Nikishapata pesa tu nitakupatia zote. Mchizi bado akawa haelewi, anamfokea mama yake mazee. Akamwambia unadhani sijui kama unahifadhi pesa kwa ajili ya ada ya mjukuu wako Eno. Lakini huyu mama akasema kwa sasa sina pesa. Mascot akamchimba mikola mama yake kishenzi pale na nini. Akamwambia unaenda kusaidia watu baki kuliko mimi mwanao. Mimi ni mwanao wa damu, usiende kusaidia watu baki. Mama kusikia kile kitu akakasirika mazee. Mjukuu wake anaitwa mtu baki. Akakasirika pale, wakaanza kugombana. Aliyekuja kuamua ni Eno. Mascot akaondoka. Huyu dogo ana madharau kishenzi se. Mama alibaki analia vibaya mno pale nyumbani. Huyu mtoto wake anamsumbua kishenzi mazee. Eno ndo ikabidi ambembeleze bibi yake. Hana namna tena. Leo sasa Mina alitembelewa na jamaa yake Nosa. Mchizi alimfuata mpaka huko kijijini walikohamia na nini. Huu ni mchizi wake wa muda mrefu sana. Wakapiga stori nyingi pale na nini. Huyu jamaa yeye anajihusishaga na mambo ya muziki. Kwa sasa amepata likizo hapa mjini, kwa akaja kumtembelea rafiki yake. Upande wa pili, Auntie Lily alikuwa kwenye gari, lakini Eno huku nje alikuwa anauza ndizi zake kama kawaida yake. Auntie Lily akamuita yule dogo. Dogo akasogea, kisha akamsalimia. Lakini alivyomtazama kwa makini, kumbukumbu zikamtupa mbali mno sana. Sasa kipindi hicho yeye pia alikuwa anafanya hiyo biashara ya kuuza ndizi. Na kwake ilikuwa kazi ngumu mno. Ilikuwa inamtesa sana na nini. Akamwonea huruma sana yule dogo. Eno akauliza, "Samani mama, uko sawa?" Akasema ndio, nataka tu ninunue ndizi hapa, niangalizie ndizi nzuri. Kisha dogo akamtajia bei, lakini bado akili yake ilikuwa haijatulia. Alikuwa anamtazama kwa umakini tu, lakini ikabidi anunue ndizi tu. Lakini Eno akamwambia pia anauzaga ndizi ambazo ziko mbichi, naweza kukuletea mpaka nyumbani kwako. Mama akapenda sana kile kitu. Kisha akamwelezea anapoishi na nini, akamwambia kwamba anaishi kwa Mr. Sami, mchizi ambaye anafanya kazi kwenye jumuiya ya hichi kijiji. Uzuri sasa binti naye alikuwa anapafahamu, akampa pesa zake pale na nini, binti akampatia zile ndizi. Kwa hiyo baadaye atamletea zingine mbichi. Kisha binti akaondoka zake. Auntie Lily akabaki anamwazia sana yule binti. Baadaye yule binti alimletea mzigo, lakini anti alifurahia sana ile delivery. Akampatia na biskuti na nini. Eno akashukuru sana. Natumaini umesomea kozi ya marketing, maana uko vizuri sana kwenye biashara. Akasema hapana, sikuenda hata chuo. Kwa nini sasa? Akasema bado tunatunza fedha za shule, lakini habari nzuri ni kwamba chairman alituahidi atatupatia scholarship vijana wote hapa kijijini. Hili mpiga sana usoni Auntie Lily. Kwa nini sasa anashangaa? Mpaka Eno mwenyewe akawa anashangaa. Ah, huyu ana shida gani? Akampatia pesa zake. Alipotaka kutoka, akamuita kisha akamuuliza jina lake. Binti akasema ninaitwa Eno. Na yeye pia akajitambulisha pale na nini, wakafahamiana. Kabla hajatoka sasa, watoto wa mume wake wakafika. Kwanza wakaanza kumnyang'anya ile biskuti mzee. Umeiba sio? Anti ndio ikabidi amtetee. Akasema hajaiba, nimempatia mimi. Mrudishieni sasa. Wakamwambia kwani umenunua kwa pesa yako? Hizi ni pesa za baba yetu. Wewe huna kazi hapa, kwa hiyo hauna pesa. Eno hakupenda kile kitu. Kisha akaondoka zake. Anti akajaribu kumuita lakini binti akawa amejichenga. Sasa tunakutana na washikaji leo wamepotea njia mzee. Hawajui watokee wapi wala watumie njia gani ili kufika nyumbani. Na kibaya zaidi hichi kijiji hakiko kwenye ramani mzee. Wametafuta sana ramani lakini hawakuweza kupata. Eno na Ana wakapita maeneo yale. Mchizi akasema ngoja nikaulize. Nosa akamzuia. Kisha mchizi akataka aende yeye mwenyewe. Mchizi akaondoka. Akawasimamisha wale mabinti na nini. Baadaye aulize njia sasa. Yeye akataka watoke na hawa mabinti waende kutembea tembea tu huko nje. Akauliza kama wako tayari maana pesa ipo ya kutosha mzee. Ana sasa akaanza kukiwasha. Huu naye ni kama mama yake wa kambo tu. Akili moja mbele nyuma, anapenda ugomvi kishenzi. Wakagombana pale kwa muda mrefu lakini ikabidi waondoke tu.
Wakaja mpaka pembeni sasa huku wakaja kuongea. Eno akamuuliza, hapo sasa uko vizuri sio? Eno, yani bado nataka kupigana. Yani nataka nimpige. Najua unavyojisikia lakini usipigane na watu bila mpangilio bana, sawa? Kama unataka kupigana sana, nenda ukagombana na yule mke wa baba yako, yani mama yako wa kambo. Akasema yule pia natamani nimtwange vibaya mno, lakini ananizidi, yeye ni mkubwa wangu, kwa hiyo siwezi. Sasa hapo kwenye mazungumzo yao ndo tunakuja kugundua kwamba kumbe yule Aunty Anita huaga anamlazimisha Ana kuolewa na kibabu fulani kinaitwa Chief Ryan. Kwa hiyo binti kwa sasa yuko katika wakati mgumu sana. Baadaye Eno akarudi nyumbani, akakutana na mjomba wake Maskut amebeba kibubu cha bibi yake mzee. Akauliza unapeleka wapi hicho? Jiza akamwambia hebu kaa mbali sana, sawa? Akataka amzuie mjomba wake maana hiyo pesa wanahifadhi kwa ajili ya ada ya shuleni. Lakini mchizi akatumia ubaba wake pale na nini, akamsukumia kule kisha akajichenga na kile kibubu. Muda kidogo tu bibi yake akarudi. Binti akampa mchongo mzima bibi. Bibi akasema ni hicho tu, kisha akacheka vibaya mno. Nilijua tu atakuja kukiiba. Ndiyo maana nikaamua kutia makaratasi kwenye kile kibubu chote. Kwa hiyo kule hakuna pesa. Unamaanisha hakuna pesa yoyote? Akasema hakuna. Na unaona humu ndani kwenye hii nyumba yote hakuna pesa yoyote. Nimechukua pesa zote nimezipeleka benki. Wakacheka kishenzi wakafurahi. Wamemkomesha Maskut. Maana mchizi anapenda tu kuchukua hela za bi mkubwa, wala hataki kufanya kazi. Huyu bibi ana mipango mingi. Huku mida ya usiku mwingi, kumbe mchizi alikuwa anadaiwa pesa na washikaji zake hapa. Kibubu kimekuja lakini hakuna pesa. Yaani mule wamekuta karatasi tu. Washikaji walimchenjia Maskut pale na nini wakaanza kumpiga. Lakini Maskut akaahidi kwamba atajitahidi aende kucheki pesa vizuri na atawaletea tu. Baada ya marumbano ya muda mrefu, washikaji wakatoka pembeni wakaanza kushauriana kitu. Wakanongonezana pale kwa muda mrefu, wakaja na mpango mzuri tu, lakini huo mpango hatukufanikiwa kusikia. Kisha washikaji wakampa ofa fulani mchizi. Hiyo lazima itimizwe kwa uharaka sasa. Mchizi akakubali. Kwa hiyo wakamsamehe. Na yeye akaahidi kwamba atafanya tu kwa moyo mmoja. Washikaji wakamsamehe kisha wakajichenga. Sasa leo Aunty Lily akiwa anachezea simu yake hapa, mume wake Sami akafika. Akamwambia hebu jitazame. Yaani uko hapa busy tu unachezea simu. Baadaye uende ndani upumzike na unisubiri mimi unipokee mimi kama mume wako. Huko hapo unachezea simu tu, sio? Binti akamkaribisha mume wake. Mchizi akasema sawa. Ogaga alinipigia simu na amesema mke wake ni mjamzito. Dada akakaa kimya kwa unyonge sana. Wewe ni kiziwi au? Nimesema mke wa Ogaga ni mjamzito. Binti akatoa hongera zake. Hebu jitazame, wewe hauna kitu chochote cha kuonyesha. Nimekuoa kwa miaka 20 sasa, lakini muda huo wote haujanipatia mtoto hata mmoja. Kama marehemu mke wangu asingenipatia watoto wawili wazuri, ningekuwa hapa bila watoto tu na tumbo lako la utasa. Huyu sasa dada hawezi kushika mimba mazee. Mchizi akamsema sana mke wake pale na nini, na akasema anajuta kumuoa huyu mwanamke kwa sababu hakuna kitu ambacho anakileta hapa. Kisha akampa taarifa kuwa anatakiwa ajiandae, kesho ana safari ya kwenda kumuona chairman nyumbani kwake. Kisha mchizi akaondoka. Kweli bana, kama kesho yake wakafika kwenye nyumba ya chairman. Dada Mabega akafika pale anajishaua kishenzi mazee. Akasema chairman hayuko nyumbani. Mzee akasema tutasubiri tu, hakuna shida. Na maanisha siwezi kuwazuia, lakini mnaweza kupoteza muda wenu mwingi sana hapa. Maana bosi siku hizi amekuwa busy sana. Akamuuliza kwani una matatizo ya bega? Hapo amekubali mazee. Mzee akasema watasubiri tu, akichelewa ataondoka. Kisha binti akaondoka zake. Hana maneno mengi mzee. Muda kidogo Nosa na Mina wakashuka ngazi. Mzee akawasalimia pale kisha akamwambia Nosa, hakika utakuwa mtoto wa chairman sio? Kisha akasema sio mimi. Mina akasema ndio mimi hapa sasa mtoto wa chairman. Mzee akachangamkia sana pale na nini. Kisha akatambulisha kwa familia yake, hao ni mabinti zake pamoja na mke wake. Washikaji wakamsalimia bi mkubwa, akasalimia pia wale mabinti. Cheki sasa Ozi tabia yake. Akajitambulisha kwa mikogo mingi na nini. Mzee akasema nyie inaonekana mko umri sawa eh? Itakuwa ni vizuri kama mkitoka mkienda kutembea pamoja. Lakini Mina hakuwa na huo muda. Akasema kwa sasa tuna kazi za msingi sana. Kwa hiyo tunaomba twende tukafanye hizo kazi kidogo. Kisha washikaji wakajichenga. Washikaji walivyotoka, Aunty Lily akasema kwamba kwa sasa chairman hayupo eh? Waondoke tu, atarejea baadaye. Akamwambia bora ukae kimya tu hapa sawa eh? Kuna cha kutushauri sisi. Mzee akawa mkali kishenzi mazee. Yaani huyu dada anaga raha kabisa katika hii familia. Muda ulienda sana na baadaye waliamua kuondoka. Lakini walipokuwa wanatoka, chairman na yeye akafika. Mchizi akashuka kwenye gari yeye pamoja na mke wake. Kisha akamsalimia Mr. Sami. Akamwambia nimesikia kuhusu mawazo yako ya uboreshaji. Kwa hiyo nahitaji tupate muda tukae kisha tujadili. Mzee Sami akakubali pia. Sami akawatambulisha mabinti zake ni Ozi pamoja na Blessy. Pia akamtambulisha mke wake kwa heshima sana. Mke wake pia akashangaa. Chairman pia ilimpiga sana usoni akabaki ameshangaa tu. Akamuita Lilian. Lilian akakaa kimya. Tuje sasa upande wa pili kwa mtaalamu Mascot mzee. Kumbe jamaa aliambiwa aje aibe kwenye nyumba ya chairman. Mchizi akawa anapambana sana kuingia katika ile nyumba. Huku sasa bado akawa anaendelea kushangaana mzee. Mke wa chairman akamsalimia Lilian. Imekuwa ni muda sasa hatujaonana eh? Kwani nyinyi mnafahamiana? Hapana. Nimeshangaa tu eti huyu ni mke wako. Kisa akasema ndiyo, huyu ni mke wangu. Watoto nao wakabinua midomo pale na nini, wana madharau kishenzi. Chairman akamwomba Mr. Sami wakutane muda mwingine, maana leo atakuwa na mkutano na wakuu wa kijiji na nini. Sami akakubali pia, washikaji wakaondoka. Hapa kuna siri kubwa mno imejificha mzee wa kazi. Huku sasa Mascot akafanikiwa kuingia mpaka chumbani kwa Mina. Mchizi akaanza kuzunguka sana kutafuta kila mahali na nini. Baada ya kufungua drawer nyingi humu chumbani, akabahatisha drawer ya bedside. Akakutana na vitu vya thamani kishenzi mzee. Masaa, mavyedi na nini, ni dhahabu tu. Mchizi akaona isiwe tabu, akachomoka na saa moja tu, mlango ukafunguliwa. Anataka kujificha lakini akawa amechelewa.
Mimi nakauliza wewe ni nani? Mzee anawaza kuchomoka tu hapo akimbie. Wakakiwasha pale dadini wakaanza kugombana, lakini jamaa akawa na nguvu zaidi ya dogo. Kisha mchizi akachomoka. Mina naye akachomoka mule ndani mbio nyingi sana mzee wa kazi, lakini hakukutana naye, akakuta wazazi wake tu. Alipoelezea wazazi kimya. Mchizi huko nje huku kibati kingi, sijui hata alipitia mlango gani. Huku jamaa akaona wazazi wake hawamuelewi, akajichenga. Alipotoka nje kumwangalia, jamaa akakuta ameshaondoka. Ikabidi tu arudi ndani, hakuna namna. Kama nilivyowaambia, Anita huwaga anamlazimisha Ana kuolewa na nini. Sasa huyu ndio mchumba wake aliandaliwa. Mzee akaanza kutoa hongo nyingi pale, ahadi ni nyingi. Akamwambia nitajenga hii nyumba upya, nitakupa pesa nyingi sana. Hapo sasa anazidi kummaliza Anita. Mzee akatoa pesa nyingi mno. Anita akasema zote hizi ni pesa zangu. Akapiga kunga nyingi kishenzi, alifurahi mzee. Kwenye pesa tena utamwambia nini sasa? Kisha Anita akafuata kiti ili wamsubiri Ana. Wakiwa hapa amekaa kwa muda mrefu, Ana akafika bana. Mzee akasema njoo unisalimie bana. Ana hataki hata kumsikia huyu mzee. Mzee akasema njoo hata hapa basi tukae kwa pamoja eh. Basi unadhani Ana anataka sasa? Auntie Anita akasema kwamba chifu usijali bana eh. Huyu waga ana aibu sana, hapo anakonea aibu tu. Mzee akasema sawa, asijali hata hivyo, nitampeleka kwenye level ambayo atajua kwamba ana mume bora sana. Atakuwa anajivunia mimi tu. Muda huo Ana ana hasira vibaya mno sana mazee. Sasa huyu mzee akatamani kwamba hata harakati za ndoa zianze hii weekend. Sasa hapo Ana ndo anazidi kumchokoza elewi mzee. Anita unadhani alitoa jibu? Mzee akauliza kwani haiwezekani? Akasema hapana, sio hivyo bana, inawezekana kabisa. Ana akakasirika kisha akaondoka zake. Kwa nini sasa ameondoka? Au anitaki? Akasema hapana, yani hapo amefurahi mno, amefurahi sana. Hata hivyo ameenda kuambia rafiki zake. Una uhakika? Akasema ndio nina uhakika. Chifu naye kama litoto tu eti likakubali na lenyewe. Hapa mtu asipopigwa za uso hapa. Ana akaja kujichimbia huku muda huo haelewi mzee. Baada ya kukaa hapa muda mwingi haelewi, Eno naye akawa anakatiza ile ile mitaa, akamuita. Akasema nimekutafuta kila mahali lakini sijakuona. Eno akamuuliza kwani unafanya nini hapa? Kuna mtu unamsubiri? Akasema ndiyo, namsubiri Bobo. Bobo unamtafuta kwa nini sasa? Alisema atanisaidia kutoroka. Unataka utoroke uende wapi wewe? Huyo Bobo mwenyewe ni muhuni tu kama wahuni wengine. Afu unamuomba msaada kabisa, hata kuingiza mahali pabaya na wewe utaumia. Akasema sina chaguo, sasa nifanye nini? Huyo Ana kwa sasa amewaza kutoroka tu, maana anakaribia kuozeshwa mzee. Na yeye hichi kitu hakitaki. Eno akamwambia hebu tulia kwanza, maana hata hivi scholarship zimetoka na nini. Ana naye sasa ndo akakumbuka kile kitu. Maana huu ufadhili wa masomo unaweza kuwasaidia maisha yao na nini. Kwa hiyo wakashauriana waende kwenye kituo cha jamii ambacho ndo hizo ofisi zinapatikana hapo. Waende tu ofisini kuangalia kama wamepata hizo nafasi za ufadhili wa masomo na nini, huenda wakasaidiwa. Huku sasa huyu mama baada ya kumwona yule mwizi ameingia mule ndani na akataka kuiba, akawa anataka kama vipi waongeze walinzi kibao hapa nyumbani na nini ili waongeze ulinzi. Babake pia chairman anao utajiri wa kutosha. Lakini kwa nini hawataki kuleta timu ya walinzi hapa? Wanatakiwa walinde hii nyumba, waweke usalama. Sasa huyu chairman yeye hataki kufanya hivyo kwa sababu wanakijiji watajisikia vibaya sana. Yaani mchizi anataka angalau aendane na hali ya watu wanaoongoza na nini, asijiwekee tabaka kati yake yeye na watu wake. Akasema atamwambia mlinzi aongeze tu umakini, afunge geti vizuri, ulinzi utakuwepo tu. Kwa hiyo akasema hataajiri mtu mwingine. Kisha mchizi akajichenga. Baadaye Eno na Ana wakawa wanakuja kwenye hizi ofisi hapa. Huku ndani sasa mtu aliyoko kwenye hii ofisi ni mke wa chairman. Lakini akawa anakumbuka lile tukio ambalo mume wake alikuwa anamshangaa sana Lili. Na hawa watu wote walikuwa wanaonekana kama wanafahamiana. Kuna siri nzito hapa imejificha tutajua tu. Mlango ukagongwa, akaingia Eno pamoja na Ana. Wakasalimiana pale na nini, kisha wakaeleza shida yao. Wakasema miezi 6 iliyopita waliandika majina kwa ajili ya kupata ufadhili wa masomo hapa. Sasa wamesikia hizo nafasi zimetoka. Kwa hiyo nyie mko hapa hamjui kusoma na kuandika sio? Na mko hapa mnanitazama kabisa machoni kwangu na kuzungumza na mimi sio? Mama ana madharau vibaya mno aisee. Mbona mko kimya sasa nawauliza? Wakasema wao wanajua kusoma vizuri. Hata hivyo wanayo elimu ya sekondari. Mnasema sekondari? Mnasimama mbele ya mwenye degree ya udaktari? Hapo sasa wakachoka. Kisha mama akawafukuza. Wakaomba angalau wapewe hata taarifa tu nini kinaendelea kuhusu scholarship. Mama akawafukuza tena. Ana akasema unazidi sasa Hata hivyo tunakuheshimu, tumekaa tu kimya. Huyu Ana hajuagi kujizuia inapokuja issue ya kugombana. Mama akasema mmekosa vigezo, kwa hiyo mmeshakataliwa. Eno akasema hapana bana, hauwezi kutukatalia kama hivyo. Ndiyo naweza na nimeshaamua sasa. Kwa hiyo ondokeni. Wakaanza kulalamika pale, wakagombana. Pale pale Mina na Nosa akaingia. Wakawakumbuka sasa hawa mabinti ile siku walipotaka kugombana. Mama akasema hawa mabinti wanataka wanipige. Hili ni balaa zito. Mina akamwambia watoke. Hatuwezi kuondoka. Nimesema ondokeni, hatuendi mahali popote, hatutoki. Hii ni ofisi ya jamii yetu. Mima akataka aanze kugombana. Pale pale mzee akafika. Akauliza nini kinaendelea hapa? Eno sasa moja kwa moja akachoma mchongo mzima mzee. Mzee aliposikia ile taarifa alikasirika sana. Mina akataka kumtetea mamake lakini mzee akasema hebu tulia kwanza. Kisha akaomba msamaha leo mabinti, akaomba watoke nje wakazungumzie nje. Kisha washikaji wakajichenga. Chairman ikabidi awape mchongo mzima kwa sasa ufadhili wa masomo umesitishwa kwa muda kidogo. Nafasi zitakapotoka tena basi watajulishwa. Ana akashukuru sana kwa kuelezewa vile. Sio kama madamu alivyokuwa anatupigia kelele.
Chairman akasema ni sawa tu, nyie ongeeni mnavyojisikia. Kisha chairman akawaambia wasichoke kusubiri na nini, pia waendelee kuzingatia masomo yao kwa umakini. Wakashukuru sana, kisha chairman akajichenga. Chairman yuko vizuri na anaishi na watu wake vizuri sana. Hapa sasa issue ikawa kwamba scholarship imeshindikana. Vipi sasa kuhusu zee ambalo linataka limuoe Ana? Hapa ngoma ishakuwa ngumu. Baadaye walirudi mpaka nyumbani. Wakiwa njiani, Eno akamwona Auntie Lily. Akasema ninamfahamu yule, ikabidi aende kumsalimia. Kisha akamtambulisha kwa rafiki yake pale na nini, wao wote wakasalimiana. Eno akataka kumsaidia mzigo, akasema hapana, naweza tu kwenda mwenyewe. Eno akaforce sana pale amsaidie tu. Ndio madam, utatulipa hata 500 tu. Ah, Ana, sio hivyo. Lily akasema sawa bana, nitawalipa. Eno hakutaka kulipwa. Ila Ana sasa, yeye anapendaga pesa na nini, anataka kulipwa fedha hata kubeba hicho kimfuko tu. Kisha akajichenga. Huku kwenye nyumba ya chairman sasa, Ozi na Bless wakawa wamekuja hapa hapa bila mzee wao. Ila hawa mabinti bana, muda kidogo Mina na Osa akaingia. Muda huo huo ametoka kule ofisini kwa mama yao sasa. Wakaulizwa kwa nini mko hapa? Kwani hautukumbuki? Kuna siku tumewahi kuja hapa. Baba yenu na baba yetu ni marafiki wanafahamiana. Mina akasema sawa, msubirieni akifika tu hapa nyumbani atawaona, sawa eh? Kisha akajichenga. Dogo hataki mazoea mzee. Nosa naye akaondoka. Wakabaki wanajiuliza kwa nini hao washikaji wamefanya hivyo. Wakasema ngoja tuwasubiri tu hapa nje kwa sababu wamekuja kwa ajili yao na nini, alafu washikaji wanawakataa. Huku Eno na Ana wamefika mpaka kwenye nyumba ya mzee Sami, yani Auntie Lily sasa. Hapo wameshapewa juisi na karanga, utawaambia nini? Chazi zikawa nyingi na nini. Hapo sasa wakaanza kuishi maisha kwenye movie mzee. Hawajawahi kuishi maisha ya kitajiri kama hivi. Mara ngapi Ozi na Bless wasifike pale? Gang gang. Akauliza kwa nini wana kijiji wanakula kwenye meza yetu? Wote kimya. Nikiuliza swali nategemea majibu nini? Kwa nini mnakula kwenye meza yetu? Nani ameruhusu mkae hapa kwenye hii meza? Wakaomba tu samahani, wakabeba sahani zao, kisha hao mnaenda wapi sasa? Mabinti wakarudisha vile vitu. Ah, nani awasafishie hii meza? Mnataka mmwachie nani awasafishie? Hapo sasa walikuwa hawamjui vizuri Ana. Anavyopenda ngumi dunia ni ya mwisho mzee. Akaanza kukiwasha. Pale pale Auntie Lily naye akafika. Nini kinaendelea hapa? Sasa hapo issue ikaja kwamba kwa nini ameruhusu wanakijiji wakae kwenye hiyo meza na kula chakula kabisa? Auntie Lily akabaki hana majibu. Hii movie unaweza ukawa hujaelewa hata kidogo eh. Vipi kuhusu familia ya chairman, ina shida gani kwani? Mbona kama bado kuna mambo mengi yamefungwa kwenye hii familia? Hii inamaanisha sasa kuna mwendelezo wake. Na hapo ndo tutaelewa kwamba nini kinaendelea. Tusubiri watakapotoa mwendelezo. Basi wakitoa tu mimi chap nitawapandishia hapa. Niambie kwenye comment section umeionaje hii kazi? Mimi naitwa Dolphin na hii ni JPM Movie. Bye, tukutane kazi ijayo.